Sabili ad'u ila Allah, ad'u ila Allah, ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili, waambie hii ndio njia yangu. Njia gani? Ad'u ila Allah, mimi ninawaita waja kwa Allah, ninawaita viumbe kwa Allah, ala basira, kwa ilmu, ala basira, kwa burhan, ala basira, kwa hoja, ala basira, kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Ana wa manittaba'ani, hiyo ndio njia yangu mimi pamoja na yule atakayenifuata mimi. Madai wote hongereni popote pale mulipo, kwani mnakanyaga nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume ameambiwa tuambie ya kuwa ana wa manittaba'ani, mimi pamoja na atakayenifuata, hii ndiyo njia yangu. Naam, alkhairiyya wal afdaliyya la tujadu illa fi ad-da'wati ila Allah. Utukufu wetu, ubora wetu, thamani yetu Waislam, Allah anatutajia katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 110, anatuambia ya kuwa hamkuwa watukufu, hamkuwa wenye thamani, hamkuwa umma bora ila kwa kazi hii. Pokea 110 katika suratu Alu Imran. Msikilize Allah aliposema kuntum khayra umma, mmekuwa umma bora kabisa. Kwa kazi gani tumekuwa umma bora? Kwa kazi gani? Bla bla nyingi sana, siasa nyingi sana, fitna nyingi sana, majungu mengi sana, kusengenyana kwingi sana, ujanja mwingi sana, usanii mwingi sana. Ni kitu gani kilichotufanya sisi tuwe umma bora? Allah anatuambia tumekuwa umma bora kwa mambo matatu makuu. Akasema tamu tena ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora iliyoteuliwa, iliyotolewa na kuwekwa juu kuliko nyumati zote. Kazi ya kwanza, ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi mna desturi ya kuamrisha mema. Watanhauna anil munkar, na mnakataza mabaya. Watu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Kuamrisha mema, kukataza mabaya na kumwamini Allah. Sifa hizi tatu, kazi hizi tatu, nyadhifa hizi tatu ndizo zilizotufanya sisi kuwa umma bora, tena iliyoteuliwa na kuchaguliwa na kutoholewa dhidi ya nyumati zote ulimwenguni. Bali katika sura hiyo hiyo ya Alu Imran ametuagiza Allah jalla fi ulah, liwepo grupu, liwepo organization, liwepo kikundi ambacho kitafanya kazi hii, pale aliposema waltakum minkum umma, na liwepo miongoni mwenu nyinyi kundi. Umma, neno la umma katika kamusi ya Qur'ani tukufu ina maana kuu tatu. Ina maana ya qudwa, kigizo chema. Ina maana ya umma, wingi wa watu, organization, wingi wa watu. Lakini pia umma pia ina maana ya muda, na hayo Allah akayathibitisha. Umma kuwa na maana kwamba ni muda, Allah ameitaja hiyo katika suratu Yusuf pale aliposema wadhakara ba'da umma, na umma kuonyesha kwamba maana yake ni qudwa, mfano mzuri wa kuigwa, kigizo chema kabisa. Allah ameitaja mwishoni mwa suratu Nahli pale aliposema inna Ibrahima kana umma, na neno la umma maana yake kuwa ni kundi. Allah ameitaja katika suratu Ali Imran pale aliposema waltakun minkum umma, liwepo lipatikane Miongoni mwenu nyinyi umma, kikundi, kazi yake kuu ni nini? Wadhifa wake mkuu ni nini? Kwa nini Allah anasema lipatikane, liwepo miongoni mwenu nyinyi grupu maalum, kundi maalum, organization maalum, majmua maalum? Kazi yake ni nini na kwa nini?